Hujambo mwanamichezo naye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana tuyazungumze yale yote ambayo yanahusiana na michezo. Kumbuka leo ni siku nyingine tena tuko hapa kuzungumza na Mzee Kamwe. Tuko nayo hapa mambo mengi ambayo utaweza kuyasikia kupitia M15 TV, utaweza kumsikia hapa akiyazungumza yote. Kumbuka jambo kubwa ambalo limetuleta hapa ni kuzungumzia mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ni Mzizima Dabi ambayo itapigwa siku ya Jumatatu. Imebakia siku moja tu kuelekea kwenye mchezo huo na mengine mengi ambayo utapata kuyasikia hapa, utaweza kumsikia hapa Mzee Kamwe akiyazungumza. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, kwenye kamera iko Fabian. Usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini kwenye Instagram tunapatikana kwa M15 TV. Usiache kutufuatilia huko pia, kwa sababu tuna taarifa na habari mbalimbali ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu sana tumsikie Mzee Kamwe na yapi ya kutuambia hii leo, ambayo tutamuuliza na kuweza kutujibu kupitia kwenye YouTube channel yetu ya M15 TV. Mzee, heshima yako.
Marhaba, hujambo?
Kwema.
Kwema kabisa, shwari.
Salama kabisa za siku.
Ah, mimi niko poa.
Maisha yanakwenda.
Yanakimbizana.
Mara ya mwisho nimekusikia, nimekuona bwana ukiwa kule Ruangwa, mlikwenda kuzitafuta alama tatu nyingine.
Tumeamua kupambana ama zao ama zetu. Kwa hiyo hakuna kulaza damu.
Mambo yalikuwaje kule lakini Ruangwa?
Mambo kule yalikuwa kishenzi tu.
Kwa nini?
Mpira ule ulikuwa yani wale walikuwa kutuharibia mpira tu.
Kwa kina nani?
Namungo. Hawakujiandaa kwa ajili ya mechi, wale walijiandaa kwa ajili ya vurugu. Kiasi ambapo wametufanya kama vile tulikuwa tumeharibu, japo tumepata ushindi, lakini hapakuwa na mpira unaitwa mpira. Wale wamekwenda kutuharibia mpira. Licha ya mpira tumepata sana shida malazi. Ule mji ni mdogo sana, haujafaa kuchezwa ligi ya timu za Simba na Yanga. Sijui labda kwa vile siku ile palikuwa pana mkutano wa CCM pale, ndio maana pakuwa na shida, lakini kidogo tuliteseka kidogo. Lakini Mungu amejalia tumepata pointi tatu, jambo la kushukuru.
Watu wanasema ushindi wenyewe wa penalti tu, japokuwa ni za halali, imekuwaje wakashindwa kuscore kabisa wao kwa uwezo wao?
Kama wameshasema ni za halali, kwani unajua kuku haramu au kuku asiye halali ni yule ambaye hajachinjwa. Lakini kama kuku ameelekezwa kibla na akachinjwa kwa bismillah, basi ni halali, analiwa. Kwa hiyo ilikuwa ni halali, hakuna ujumbe wa zaidi ya huo.
Tumemuona bwana kijana, bwana mdogo Jean Charles Ahoua amekuwa na kiwango kizuri sana sasa hivi, ana magoli 10 akiwa anaongozana na Clement Mzize. Unazungumziaje ubora wake ndani ya kikosi cha Simba?
Uweze kumzungumzia Charles Ahoua bila kuzungumzia timu nzima ya Simba. Simba imekuwa ni timu yenye ushirikiano. Kama unaweza kuchunguza kwa makini sana, hatuna mfungaji maalum. Kwa nini hatuna mfungaji maalum? Sababu ile timu yetu imekuwa ni timu yenye ushirikiano. Unajua mimi sio mchambuzi wala siwezi kusema sijui position gani iko vipi, sijui nani iko vipi. Mimi ni hayo hayanihusu.
Hayo sio yako. Wewe ni shabiki.
Mimi ni shabiki. Lakini najaribu tu kuangalia kwa ule upeo wangu ninaoona ni kwamba ile timu, ile kocha amekaa na wale vijana kama watoto wake, anawalea kama marafiki. Pale hakuna bwana harusi anayepewa kipaumbele hata kama hajafanya mazoezi, na mtu ambaye amefanya mazoezi afu apewe kipaumbele. Pale unakula kwa urefu wa kamba yako. Yeah. Sio kamba fupi inaunganishwa uende ukale tu, wenye kamba ndefu asili, hapana. Pale unakula kwa urefu wa kamba yako. Yeah.
Na mwaka huu mmeamua
Tunajenga timu.
Mnajenga timu.
Tunajenga timu. Hatuna timu bora sisi. Yaani sisi hatuna timu bora.
Mbona kufanya bora kote sasa?
Hatuna timu bora. Yaani mimi pakiitwa timu bora kabisa Tanzania hii sasa hivi, Simba haiwezi kutoka kama timu bora.
Itatoka timu gani?
Inatoka Yanga.
Kwa timu bora hapa Tanzania.
Inatoka Yanga timu bora. Simba inatoka timu inayojengwa katika ubora. Sijui umejua ninachomaanisha? Simba inajengwa katika ubora. Mpaka siku Fadlu atakaposema timu ipo tayari, imefika sasa, ndio tutakwambia kwamba Simba ni bora ama sio bora.
Mia, mia hii
Lakini mpaka sasa hivi Simba sio bora, bali inajengwa katika ubora. Yeah.
Kujengwa huko labda unaiona asilimia ngapi sasa hivi?
Na mnukuu kocha, sisemi mimi yake, mimi sio kocha. Kocha amesema asilimia 58.
58 mpaka sasa hivi.
Mpaka sasa hivi.
Sasa unakubaliana na zile 58 zake?
Sasa mimi nimbishie kocha mimi nani?
Kila mtu ana jicho lake. Yaani ukiangalia hii Simba ambayo imefika hatua ya robo finali, Nafasi ya kwanza kwenye msimamo.
Ndio ile tatizo. Ndio ile tatizo la washabiki wa Tanzania, kila mtu ni kocha. Mimi sina sababu ya kumpinga Fadlu. Fadlu kashasema timu ina asilimia 58. Mimi niseme timu ina asilimia 70. Mimi kocha. Kocha mwenyewe anajua bado. Sasa kama 58 ndio iko vile, ikifika 75 inakuwa vipi? Si kwamba lazima nimuelewe. Lakini ambao wanajenga, ambao timu hiyo imeshajengwa, si ndio timu bora?
Kwa hiyo Ile pressure ya kwamba mnazidiana pointi moja na mtani wenu, wewe haipo kwa upande wako?
Sio kwa upande wangu, kwa upande wa mashabiki wa Simba hatuna hiyo pressure, sababu sisi hatuko kwenye mbio za ubingwa. Sisi tupo kwenye kushiriki ligi basi. Mbio za ubingwa tunakwenda tunafanikiwa, tukipata ubingwa kwetu tutakuwa ni bonus. Lakini sisi tuko kwenye kujenga timu.
Kwenye kujenga.
Sema tunaijenga timu katika ubora basi. Yeah.
Sawa, tuzungumzie sasa Mzizima ambayo ndio mechi iliyoko mbele yenu na mnazihitaji alama tatu kwa sababu endapo mtamfunga Azam basi timu zingine zitakuwa ni rahisi kwenu. Labda inabakia tu Yanga ambaye pengine ndio itakuwa mechi yenu ngumu kwa upande wenu kuelekea ubingwa, kwa sababu umesema bado mnajenga timu, lakini kama vile tunauona ubingwa kwa Simba kwa msimu huu kwa asilimia kubwa zaidi. Unauonaje mchezo wenu na Azam FC? Kwa sababu wengine wanatazama kwamba ni mchezo ambao huwa ni rahisi sana Simba na Azam wakikutana, pengine wengi wanasema ni mchezo mgumu, lakini kutokana na haya ambayo yanazungumzwa kwenye mchezo wa Azam na Simba, inaweza ikawa ni mechi ngumu sana kwenu.
Kwanza kabisa wanakwenda kupambana vijana wa kiume 22 ndani ya uwanja. Hakuna kusema kijana huyu ana nguvu kuliko mwingine. Dakika 90 ndizo zitakazo ongea. Kuna hii kitu wanasema kwamba Azam akikutana na Simba anakuwa mlenda. Lakini wanasahau kwamba na Simba pia akikutana na Yanga anakuwa mlenda.
Simba.
Hey.
Turudie hapo eh?
Wanasema kwamba Azam ikikutana na Simba inakuwa mlenda.
Mlenda.
Lakini pia wanasahau kwamba Yanga, Simba ikikutana na Yanga nayo Simba inakuwa mlenda.
Inakuwa mlenda.
Kwa nini? Kawaida ya hizi timu duniani, kila timu inakuwa na mnyonge wake.
Ndio.
Yaani wewe unaweza kukuruka kila mahali. Ukifika kwenye pale mahali ambapo ndio kwa mnyonge wako, hata kama una ubora kiasi gani, lazima utaanguka.
Lazima
Sasa Azam wamekuwa na bahati mbaya na Simba.
na nyinyi
Ni timu bora sana. Azam ni moja ya timu kubwa, Azam na waheshimu. Azam ni watu ambao wamewekeza. Acha sisi tumewekeza kwa kupitia labda mifuko ya watu binafsi, wakikasirika tumekwama. Lakini Azam wamewekeza wenyewe kama taasisi.
wamejiwezesha wenyewe,
Sababu kumbuka anayemiliki Azam ndo anamiliki, anadhamini ligi yetu, ni kwamba tayari ni mtu mkubwa.
anadhamini yote.
Lakini Azam amekuwa na bahati mbaya ya kudondoka kwa Simba, kama Simba ilivyokuwa na bahati mbaya ya kudondoka kwa Yanga, hata ikiwa bora. Hicho kitu kwa wanaofahamu ushabiki, kwa wanaofahamu mpira, hicho kitu lazima wakielewe. Lakini kwa wale mashabiki mandazi ambao siku zote kwa kuwa hivyo wanavyovifanya wao ili wapate ushindi, wanahisi labda na wengine ndicho wanachokifanya ili wapate ushindi, ndio wanafikiria kwamba Azam ikikutana na Simba inakuwa mlenda, lakini sio kweli. Yeah.
Wengine wanaamini kwamba timu ya Azam ni tawi lenu, pengine umewahi kuyasikia maneno hayo.
Basi na mimi narudia tena, Simba ni tawi la Yanga. Hey.
Kama wanasema Azam ni tawi lenu, basi na Simba hey.
Na Simba ni tawi la Yanga. Hey. Maana Yanga wameshatufunga mara 4, tuseme nini? Ni kitu ambacho hakipingiki na hakikataliki. Wametufunga mara 4. Kila tukiingia tumefungwa, tukiingia tumefungwa, tukiingia tumefungwa. Yaani kwa namna yoyote ile, hata goli la mpira kutoka nje ukarudishwa ndani, ukaingizwa ni goli, tumefungwa. Kwa basi na Simba ni tawi la Yanga. Kama Azam ni tawi la Simba, na Simba ni tawi la Yanga. Yeah.
Awamu hii sasa unaionaje Azam mkienda kukutana nayo, itakuwa ni mechi ya namna gani? Kwa sababu raundi ya kwanza mmechukua alama tatu kule Zanzibar, mliwafunga magoli mawili, magoli ambayo mechi ambayo ilizungumzwa sana kwamba yale magoli yote yalikuwa ni offside, sijui Simba imezulumu Azam nini na nini.
Kwa kweli ingekuwa tunakutana na Azam mechi 4 nyuma, nilikuwa sina la kuongea kwa ubora waliokuwa nao Azam. Lakini kwa safari hii sijui ni kitu gani kimewakumba Azam. Nasikitika. Sijui ni kitu gani kimewakumba Azam.
Hawako bora.
Hawako bora. Nahisi kwa 80% wataangukiwa na kitu kizito.
80%.
Wataangukiwa na kitu kizito.
Kwa hiyo 20 zinabaki za kwao.
20 zimebaki za draw na wao kutufunga. Basi. Lakini 80% wataangushiwa kitu kizito. Azam wamepoteza ubora na sijui kwa nini ubora wa Azam umepotea ghafla. Lakini Azam sio Azam iliyokuwa mechi 4-5 nyuma zilizopita.
Mechi sio misimu.
Yaani mechi 5 nyuma zilizopita kabla ya Hizi mechi tano za nyuma, yani mechi tano nyuma, mechi kuanzia nyuma mechi tano mpaka juzi walivyocheza wametoka kwenye ubora, lakini mechi tano zile za nyuma kurudi nyuma walikuwa bora sana. Sasa nasema sijui ni nini Azam kimwakumba kwa hilo yeah.
Na ukiangalia hauelewi, japokuwa wana wachezaji wazuri.
Sielewi, wana wachezaji wazuri, wana kocha miundombinu bora, wana kila kitu bora, lakini wamejikuta ni wanyonge mpaka kwa sijui ni Dodoma eh? Nani Tabora, sijui ni Tabora,
Wale wacheza nao juzi Tabora
Pamba.
walifungwa na Pamba. Tabora waliwafunga ya kwanza.
Sijui nini kimwakumba mpaka wale mabwana wameamua kwenda kuachia pointi na juzi wametoa sare.
Na juzi wametoa sare na Coast.
Kwa kweli hawana ubora sasa hivi, hawana ubora.
Kwa hiyo itakuwa mechi rahisi sana kwa Simba, si ndio?
Labda wafufukie kwetu, sababu na wao pia wana tabia ya kutafuta pa kufia, labda waje wafie kwetu, lakini sidhani kwa Simba hii ambayo sio bora, lakini inajengwa katika ubora, wana kazi ya ziada yeah.
Ni mchezaji gani wa Azam ambaye unaamini ni hatari sana, ambaye pengine labda anaweza kawa anakupa pressure kuelekea kwenye mchezo wenu?
Mimi usiniambie mchezaji gani wa Azam, niambie mchezaji wa Tanzania ambaye namwamini katika wachezaji wote, Fei Toto.
Fei Toto.
Fei Toto yule mtoto baby face yule.
Baby face tena.
Yule baby face azeki. Yule mtoto namheshimu. Yule mtoto namheshimu.
Anakukosha.
Ananikosha.
Na yule ndio hatari pale Azam.
Na yule ndo hatari Azam. Yule akilegea Azam imekufa.
Amka vizuri.
Akiamka vizuri Azam yuko kwenye ubora. Mimi mtu anayenitia wasiwasi sana ni Fei Toto.
Ni Fei. Wengine hapa.
Wengine wote wakuja tu wale wana shida wale. Hawana shida.
Na utakuwepo siku hiyo kwenye mechi.
Nakosaje? Na tiketi zimeshatoka kwenye mtandao na nimeshakata. Unajua mimi ndio ugonjwa wangu. Sasa hivi sina ulevi mwingine.
Mpira.
Sasa hivi ulevi wangu umekuwa ni mpira. Mpaka hata wake zangu wananishangaa, mpaka wanauliza hivi sasa hivi unataka kufa nini? Mimi ulevi wangu umekuwa ni mpira. Nikishatoka kwenye mpira mimi ni nyumbani, basi ndio umekuwa ulevi wangu.
Mara nyingi tumekuwa tukikuona ukiwepo tunashuhudia. Yaani sasa hivi unaweza kusafiri na timu ukaenda kuzisupport. Ni kwa nini labda umeamua kufanya hivyo?
Mimi sijaamua kusafiri na timu leo dadi, mami. Mimi nimesafiri na timu tuseme nikiwa hapa nilivyoingia Dar es Salaam mwaka 98. Nilipumzika miaka miwili tu. Lakini tangu mwaka 2000 mimi niko na Simba barabarani. Sema nilikuwa ni jeshi la mtu mmoja. Nilikuwa na tabia kusafiri peke yangu.
Ulikuwa
Ndio mara mwisho wa siku nikaamua nijichanganye na watu. Lakini tangu nikiwa mkoani nilikuwa nafunga safari kuifuata Simba man Dar es Salaam. Ikija mkoani Katule Moshi tuna timu ya ushirika, Arusha kuna Prisoner, kuna JKT Oljoro, sijui nini. Yaani mimi Simba yani sijui hata nisemeje, lakini Simba na mimi ni mimi na mimi ni Simba. Mimi duniani hapa na timu mbili tu.
Simba tayari zimeisha.
Na Liverpool. Na ndio timu ambazo nimevaa jezi zao mwilini mwangu, sije kuvaa jezi ya rangi ya timu nyingine. Yeah.
Na hauwezi tena.
Siwezi tena. Sasa saa hizi nipende nini tena? Nilivyovipenda ndio hivyo, nimesharidhika navyo basi. Yeah.
Lakini uliipokeaje timu ambayo imepangiwa nayo kwenye hatua ya robo finali, Al Masry ambayo mtacheza nayo kwenye hatua ya robo finali, wewe kama shabiki wa Simba?
Mimi nimepokea katika mitazamo chanya. Japo kuna watu walipokea ile timu katika mitazamo hasi, lakini natupokea katika mitazamo chanya.
Sababu?
Sisi na wale wenzetu wamejua kuwekeza. Sawa? Japo unaambiwa mpira ni uwanjani, sio hela, lakini bado wale wenzetu wametuzidi kwenye kila kitu.
Wamewazidi.
Kwa maana hiyo tunatakiwa tufanye kazi, sio tulivyopata matokeo tuende tukakate viuno, ili tunapata matokeo tunakata viuno, kesho tunakunywa supu ili kufurahia. Hapana, ile timu bado ina kazi, tuna kazi ya ziada kuifanya, japo imani ya kuwatoa tunayo, lakini tusijipe moyo wa asilimia 75. Mimi ukiniambia sasa hivi sisi na Al Masry ni 50 kwa 50.
Huwezi ukasema moja kwa moja kwamba tutakwenda nusu finali.
Sijui kutembea na matokeo hayo. Mimi hata Simba ingecheza na nani na timu ya Good Hope hapa, bado siwezi kusema Simba itashinda. Mpira hamna kitu kinatakiwa kuheshimiwa. Vitu vinatakiwa kuheshimiwa duniani ni vitu hivi: mpira na ngumi. Mpira na ngumi. Mpira unayemdharau ndio anayekuhukumu, na ngumi unayemdharau ndio anayekuhukumu. Hii michezo mingine yote ni utoto, lakini vitu viwili vya kuviheshimu ni mpira na ngumi.
Wengine wamechukulia hivi kwa sababu sisi walitutoa tu kwenye nini? Kanuni tu ndo zilitutoa kwa sababu walishia kucheza na Simba hapa wakatoa sare, wakaenda kutoa 2 0-0 kule kwao, mnyama akaondoka. Basi kwa zile rekodi unajua kabisa huyu moja kwa moja tunamuweza.
Ujinga wa mashabiki wa Kitanzania ama sijui ni kutokuelewa mashabiki wa Kitanzania. Hakuna mpira wa kanuni. Hakuna mpira wa kanuni. Kanuni zilishawekwa. Mpira tayari unakuwa ufanyie kazi. Kama tulitolewa kwa kanuni, kwani tuliendelea? Hatukuendelea. Hata kesho kutwa tukitolewa kwa kanuni, kwani tutaendelea? Mpira tuushinde. Na kanuni ziangukie kwetu. Kwa nini kanuni ziangukie kwao tu? Alafu tunajipa moyo. Mtu anakutoa kwa kanuni, anasema yeye kanitoa kwa kanuni na mweza. Ungekuwa na mweza angekutoa kwa kanuni. Zile kanuni zimewekwa, lakini sheria za mpira ziko pale pale kwamba mkilingana magoli ataangalia aliyefungwa magoli mengi, mkilingana pointi ataangalia aliyefunga magoli mengi, aliyefungwa magoli mengi, sijui nini zile head to head, si ndio sheria ndogo ndogo hizo zimewekwa? Lazima tuziheshimu kwamba ndio maana mtu akishinda kwa penalty watu wanapiga kelele, kashinda kwa penalty. Ile hawataki.
Hawataki.
Ni sheria tayari ya penalty. Hata zikiwa penalty 50 kwenye mechi moja dakika 90, tayari ndio sheria inasema penalty ziwepo. Mimi unikate kwenye 18 refa asifunike, kisa utalalamika? Hapana. Kwa hiyo sisi tusifate kanuni, tuziheshimu kanuni, tucheze mpira na sisi tuwatoe kwa kanuni. Kama walitutoa kwa kanuni tukarudi nyumbani, na sisi tuwatoe kwa kanuni pia warudi nyumbani. Yeah.
So wanatakiwa kuliangalia sana Fadlu ili kuweza kufuzu, sio kazi ndogo.
Kwanza kufuzu sio kazi ndogo, na Fadlu atakuwa analielewa. Yule bwana ni muelewa, atakuwa analifahamu hili. Atakuwa analifahamu hili. Sio kwamba ndio maana nasema, ndio maana sisi baada ya kupata ile matokeo, umesikia mahali uongozi wa Simba umeandaa supu? Umesikia mahali uongozi wa Simba umekata viuno kwenye lile holi baada ya kuona ile tangazo? Walivyoona tangazo wakasema alhamdulillah, tutapambana nao ama zao ama zetu, kwisha. Lakini kuna watu baada ya ile matokeo walikata viuno pale kwenye holi kufurahia kabisa, tulikuwa tunawataka hawa sijui nini nini, kesho yake wakanywa supu wakafurahi.
Kwa siku
Wako wapi?
wako ligi kuu,
Wako ligi kuu. Sisi tuliopokea matokeo kwa mitazamo chanya
mpo kwenye hatua ya robo finali,
ya robo finali, lakini walipopokea matokeo kwa mitazamo hasi
wapo kwenye ligi kuu.
basi naona hapo utakuwa umenielewa.
Sawa. Mimi nataka tuzungumzie kwenye hili ambalo limetrend sasa hivi. Tia neno kidogo tu mzee kuhusiana na kile ambacho amekifanya mwanao Ali, kumpa zawadi mama yake mzazi ya nyumba, licha ya kwamba amezungumzwa mengi, bila shaka naye umeyaona na kuyasikia. Una lipi labda la kumwambia kama mtoto kwa kile ambacho amekifanya kwa mzazi wake? Japokuwa amesema kuna zawadi yako pia amekuandalia, hawezi kukuambia ni zawadi gani, na hiyo kuna kitu ambacho kimekuchelewesha kupata zawadi, unajua ni kitu gani?
Kumekucha.
Kumekucha tena. Mimi nataka hili kidogo utoe neno, yani kama kwa mzazi.
Sijui nyinyi mnataka na mimi mnataka ninyimwe zawadi na mimi nini?
Hawezi kukunyima kwa sababu amesema ipo, utaipata.
Na inaweza, unajua ukishaambiwa ipo afu unaweza kaambiwa ilishapeperuka. Itakuwa shida. Unajua hichi kitu watu wamekichukulia kwa mtazamo chanya, hawajachukulia kwa mtazamo hasi. Kwanza yule mama kupewa nyumba sio story. Hajawa mama wa kwanza kupata nyumba, wala hata kuwa mama wa mwisho kupata nyumba kutoka kwa mtoto wake. Wako mama wengi, wako baba wengi waliopatiwa nyumba na waliopatiwa zawadi na wazazi wao. Hayo ndio matunda ya kuzaa. Sawa, eh? Hayo ndio matunda ya kuzaa, ya kuwa mzazi. Mama kapata zawadi ya mwanae. Msifikirie kwamba labda mimi sijashiriki kwa ile mama kupata zawadi ya mwanae. Katika watu waliochangia ile mama kupata zawadi, mmoja wapo alikuwa ni mimi. Mimi ndio nilikuwa,
Na watu hawajui hilo kama wewe umechangia.
watu hawajui. Sio kama nimechangia kujenga. Unajua hata ushauri ni ujenzi. Hata ushauri ni ujenzi. Nilikuwa namwambia mwanangu, ushakuwa mtu mzima, ushakuwa maarufu. Mimi babako najiweza. Nimepata sawa, nimekosa sawa. Lakini mama yako ndio kitu cha kwanza. Hakikisha unamweka mama yako mahali salama. Baada ya hapo sasa ndio ufanye mengine. Kweli niliendelea kumsisitiza kila tukikaa tukute, vipi wewe? Namna gani haba mzee nafanyia kazi, tafanyia kazi. Basi mwisho wa siku ile surprise kwa kweli ameifanya, hata mimi nilikuwa sijui. Hata ungeniuliza leo kwamba Ali alikuwa anajenga nyumba kwa ajili ya mama yake, nilikuwa sijui. Sijui.
Na kwamba imechukua mchakato wa muda gani?
Sijui mpaka mama yake anakuja mjini kwa ajili ya kuja kupewa nyumba, sijui. Na ninahisi hata mama yake naye labda alikuwa pia hajui.
Hajui.
Unajua kila mtu ana mtazamo wake wa kufanya vitu vyake. Kuna mtu anaweza kufanya vitu kwa kisirisiri ukafanya kushtuka.
Siri.
Ile nayo ni hatari, lakini ile nayo ni hatari.
Kwa nini?
Sababu unaweza ukamshtukizia mtu kitu ukamtoa roho.
Kwa ajili ya furaha ama
Kwa ajili ya furaha, yeah, of course. Kwa ajili ya furaha. Yule mama pale asingekuwa mtulivu, labda angepata matatizo mengine hata ya kiafya, sababu hakutegemea kukutana na ile kitu kama na ile hali. Kwa hiyo mimi hicho kitu mimi kwangu mimi, wazungu wanasemaje, very happy eh?
very happy.
Very happy eh? Mimi niko free, yani nina amani kabisa. Tena nimeshukuru na furaha, ninashukuru sababu ningekuwa labda namchukia yule mama, mimi nilikuwa nikifika kijijini kwetu kule Moshi, kata ya Pasua, nitazunguka kote, lakini lazima nipite pale kwao nimsalimie, sababu sina ugomvi naye.
Furaha.
Unajua tu watu kupishana kwa kuishi sio ugomvi. Sawa, watu wanatengeneza kwamba ni ugomvi, sio ugomvi. Kwa hiyo yule mama kupata makazi yake maalum, mimi nimefurahi. Huwezi jua, iko siku nikajikuta mimi nimezurura, nimeangukia kwenye ile nyumba. Kama nilikuwa tayari nimeshaiona ile, nimeshajengea chuki ile nyumba, nitaangukia wapi? Sina pa kuangukia. Kwa hiyo hayo ndio maisha yanayotakiwa kwa watoto.
Fanikiwa.
Ukifanikiwa. Alafu pia mkumbuke kitu kimoja chepesi sana. Maisha sasa hivi na maisha yetu sisi ni tofauti. Maisha zamani ilikuwa ukizaa watoto wa kiume hata 10 kijijini unaheshimika, kwamba yule baba ana madume, sawa eh? Sababu una watu wa kuoga nao. Sasa hivi imebadilika. Sasa hivi ili mwanaume afurahie maisha anatakiwa apate watoto wa kike 10.
Hapo tofauti wake ukoje?
Ndio maisha, ndio dunia imebadilika hivyo. Dunia imebadilika hivyo. Zamani baba akiwa na watoto wa kiume 10 anatamba mtaani na watoto wa kiume 10. Sasa hivi baba akiwa na watoto wa kike 10 anatamba mtaani na watoto wa kike 10. Kwa nini? Dunia imebadilika. Sasa hivi watoto wa kiume macho yao yote yako kwa wazazi wao wa kike, na watoto wa kike macho yao yote yako kwa wazazi wao wa kiume. Umeona tofauti kwa hapo? Umeona tofauti hapo? Mimi ukiniuliza sasa hivi, mimi nakula matunda ya watoto wa kike kuliko matunda ya watoto wa kiume. Lakini mama zao wanakula matunda ya watoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Umeona tofauti hapo? Hayo ndio maisha ya sasa hivi yanavyokwenda, na ni lazima tuyakubali. Zamani ukitoka nje huwezi kwenda kumwambia mtu fulani, baba nimemwona yuko hivi yuko hivi yuko hivi. Hiyo ni laana kubwa sana. Lakini siku hizi watoto wa siku hizi wa kiume hawaogi na wazazi wao.
Wameacha.
Hata kutangaza. Hata kutangaza.
Kabisa.
Hata kutangaza kabisa. Yaani hata kutangaza kabisa. Kwa nini? Maisha ndivyo yalivyobadilika.
Mjengo umeuona ule kwenye picha tu au ulishawahi kupita labda sehemu akakuonyesha nimefikia hapa na hapa na hapa mpaka inakamilika?
Naomba urejee kauli yangu ulioniuliza nyuma. Umeniuliza nikakwambia mpaka nyumba inakwisha.
Imekuwa surprise kwako.
Imekuwa surprise kwangu na hata kwa mama yake. Kwa hiyo hakuna aliyejua kinachoendelea. Na kama labda kuna walikuwa wanajua labda wadogo zake hawakuwahi kuthubutu kuniambia. Lakini mimi sijawahi kujua kama kuna nyumba najengewa yule mama, hata maeneo gani sijawahi kujua.
Hata maeneo gani?
Sijawahi kujua. Ndio maana inaitwa zawadi sana. Kwani service natakiwa nipewe zawadi? Sasa mimi najua napewa zawadi gani?
Inabidi usubiri tu na wewe sasa.
Sasa kama mimi sijui, inaweza kawa nyumba au gari au simu ya Tecno.
Inaweza ikawa nyumba pia. Au gari.
Yaani
Lakini Ali anaonekana ni rafiki yako sana japo kwa ni mwanao.
mimi ni rafiki wa watoto wote. Mimi ni rafiki wa watoto wangu wote.
Wa watoto wote.
Mimi na Ali tuna upinzani wa mpira ambapo ni vitu vya kawaida. Upinzani wetu sisi ni wa mpira. Usifike kwamba tunavyopingana kwenye mipira huku ndo tumechukiana.
Kwamba mmechukiana labda. Hapana.
Sasa unakuwa ni mpira, Au unakuwa ni ugomvi. Hiyo sio 120, sio M23 bwana. Na majeshi ya Kongo. Huu ni mpira. Mimi sina upinzani na mwanangu au sina tofauti na mwanangu.
Kila mtu anatambua mipaka yake.
Kila mtu anatambua mipaka yake. Kila mtu anatambua mipaka yake. Ndio maana watu wanahoji, oh, kwa nini wamempa nyumba mama?
Wewe hujakuwepo.
Mimi sija, mimi nina nyumba tayari. Sio moja. Mimi nina nyumba. Japo sio za kisasa kama ile, lakini ni nyumba. Lakini nyumba zilizojengwa miaka 15, 16 nyuma haziwezi kufanana na nyumba zinazojengwa sasa hivi.
Sasa hivi yes.
Ukitaka upate nyumba ya kisasa lazima sasa hivi ujenge nyumba nyingi, nyumba mpya nyingine. Na yeye pia angemjengea yule mama nyumba iliyofanana na kwangu pia ningemwambia, mambo gani yeye?
Mambo gani tena? Mbona kama ya zamani tena?
Yaani nyumba mimi nimeshajenga miaka 20 iliyopita sasa ndio leo namjengea mamako? Hapana. Lakini amemjengea nyumba mama yenye heshima ya mama wa msemaji. Umeona eh? Mama wa msemaji.
Wa msemaji.
Ile nyumba ni heshima ya mama wa msemaji. Ile nyumba inamfaa. Na namuombea Mungu aitunze yule mama alivyokabidhiwa, iendelee kuwa bora. Iendelee kuwa bora.
Kwa hiyo ulipata nafasi ya kuona picha zile nini ilivyo, au alikuja kukuonyesha?
Mimi nimeona picha, niko barabarani narudi kutoka kwenye mpira. Ndio wenzangu wananionyesha sherehe ya ufunguzi wa nyumba ya mamake.
Ya mamake.
Japo nilikuwa na mamake alishanipa taarifa kwamba ameshaingia Dar es Salaam. Nikamwambia basi mimi niko safari, nikija tutaonana. Lakini sikuwa na taarifa kwamba kuna uzinduzi wa nyumba.
Uzinduzi wa nyumba.
Na pia ile ndio maana hiyo, lakini ndio maana surprise. Sasa surprise ukishaanza kutangaza kwa kila mtu,
Inakuwa sio surprise tena.
kwani pale akati anatambulisha watu pale, ulisikia ametambulisha mjombake?
Hapana.
Ulisikia ametambulisha mama yake mdogo au mkubwa?
Hapana, tunaona mama yake labda na mdogo wake.
Ulisikia ametambulisha babake mdogo ama mkubwa? Ulisikia ametambulisha shangazi zake? Ulisikia ametambulisha dogo zake wengine labda kwa upande wa babake? Hiyo ndio surprise sasa.
Kubwa sana.
Hiyo ndio surprise. Alafu sasa baadaye ndio ajipange sasa, awaite sasa ndugu wote sasa wafanyike sherehe ya pamoja ya ndugu ya kifamilia.
Ya kwa pamoja ni ya ndugu.
Hiyo ndio inatakiwa sasa, ndio kile kitakuwa kifanyike. Ile sasa ndio surprise.
Na wewe tutakuona pale.
Na mimi kwa nini msinione? Si ndio wakati, kwani mimi na ugomvi na mama yake kwamba nisiende?
Hapana.
Sina ugomvi. Hiyo sasa ndio surprise. Sababu ingekuwa pale amewatambulisha mama zake wakubwa, ungesema ha, mbona kuna mama zake wakubwa? Ingekuwa katambulisha wajomba zake, ungesema ha, mbona kuna wajomba zake? Angekuwa katambulisha baba zake wadogo ambao ni wadogo zangu mimi, angesema ha, mbona kawaita baba zake wadogo kamwacha? Lakini hajaita kwa mama yake wala hajaita kwa babake, kamuita mama yake. Ni kwamba hata mama yake alikuwa hana taarifa. Kwa maana ile ndio surprise inayotakiwa. Japo watu wanaiona kwamba ni kitu kadogo au ni kitu kiwe, lakini wanashindwa kuichukulia kwa upana. Watu wanaichukulia mtazamo,
Dogo.
wanaichukulia mtazamo chanya wa ugomvi, hawaichukulii mtazamo hasi wa surprise. Ile ndio inaitwa surprise. Sasa baada ya ile surprise, akishindwa sasa kuita familia yote sasa nyumbani kwake kwa ajili ya kuwajulisha, jamani, mamangu sasa hivi anakaa hapa, mzee, mzazi mwenzako hata ukisikia anaumwa pakuja kumsalimia ni hapa, hilo litakuwa ni kitu kingine.
Ni hapa.
Hicho kitakuwa ni kitu kingine.
Tena cha kifamilia hicho naona.
Anasema asipofanya hivyo, hicho sasa kitakuwa ni kitu kingine.
Kingine.
Lakini hicho alichofanya jana, hichi ni surprise kati yake yeye na mama yake.
Na mama yake.
Hata mimi surprise yangu ikija, itakuwa surprise yangu mimi na yeye.
Kwa yako wewe na mwanao.
Basi, umeona eh? Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo. Kwa watu wasiichukulie ile surprise aliyofanya ile mtoto kwamba imekuwa ni kitu story cha kusababisha labda au cha kuonyesha kwamba labda kuna uasi fulani ama nini. Mimi sina uasi na mwanao. Mimi kwanza niekeane uasi na mtoto. Huyo mtoto hataki, huyu niekeane uasi na mtoto, mimi naanza nini kwanza?
Ndio inakuwaje sasa?
Vipi?
Mtoto ambaye umemlea mwenyewe.
Umemlea, sio umemlea, umemzaa. Na mtoto siku zote inatakiwa watoto wapate kipato zaidi ya baba. Sababu mimi nilikuwa natafuta, wakati natafuta kipato nilikuwa mdogo, nilikuwa na kipato. Lakini sasa hivi umri wangu umeshakwenda, siwezi kutafuta tena kama wao zamani. Sasa wao ndio wakati wao wa kutafuta kipato, ili nao baadaye wakipumzika, watoto wao nao watafute vipato vitakavyowazidi wao. Hiyo ndio inavyotakiwa.
Sawa. Neno moja basi kwake ambalo unaweza kumwambia kwa kila ambacho amekifanya kwa mzazi wake, lakini pia kwa wale ambao wanatazama TV hii muda huu ni vijana ambao labda wanatamani labda wafanye kitu hiki kwa wazazi wao, lakini labda wengine wana uwezo, wengine hawana. Neno lako kwa vijana, lakini pia kwa mwanao kwa kile ambacho amekifanya kwa mzazi.
Mimi kwanza kwa kuhusu mwanangu nampongeza, na kila mtu aliyonioji hili swala nimeendelea kumpongeza kwa alichokifanya, lakini kuna kitu kimoja kinaniuma roho ambacho akikifanya sasa ndio mimi nitaridhika. Ni wakati wake wa kuoa. Sababu nimemsikia hata juzi mwenyewe amesema kwamba sasa malengo alikuwa anamfanya asioe ni mama yake. Sasa kwa kuwa kashampatia mama yake sehemu ya makazi, sasa anaoa, lakini atasubiri ushauri wa mama kwamba aoe ama asioe. Sasa mimi nataka nimshauri mama yake amwambie mwanae kwamba sasa ni wakati wa kuoa. Labda nimekwambiaje, zamani ilikuwa ukiwa watoto 10 wa kiume mwanaume una faida. Sasa hivi ukiwa na watoto 10 wa kike mwanaume ndo ana faida. Lakini mwanamke akiwa na watoto 10 wa kiume ana faida. Sasa hivi mshauri atakayempangia mama yeye kuoa ni mama yake. Sawa? Kwa hiyo mama yake namshauri akishi mtoto sasa anaoa.
Ikiwezekana mwaka huu.
Huwezi kumshikia mtu bango. Ila namwombea Mungu sasa hivi aoe ili aweze kuwa na familia iliyo bora. Yeah.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Nimefika.
Asante.
Ali, unaambiwa uoe, muda ndio huu na mzazi wako bwana. Ni maneno haya ya mzee Kamwe ambaye tumeweza kuzungumza naye hapa mambo mbalimbali kweli kweli ambayo yanahusu Mzizima Dabi ameweza kuzungumza, lakini pia ametoa pongezi kwa mwanae Ali baada ya kutoa zawadi kwa mama yake mzazi ya kumjengea nyumba kule Kigamboni. Ni jambo kubwa kweli kweli ambalo alifanya kama afisa habari wa Young Africans, na sisi tunampongeza pia. Na huo ndio mwisho wa mahojiano yangu mimi na mzee Kamwe.